Ndugu zangu, wana wa Ambureni, wana wa Tanzania, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye leo ametupa fursa hii ya kuzungumza machache kwa dakika chache. Sitaongea sana leo, naomba masikio yako kwa sababu ya ugeni mkubwa tulionao hapa. Sitazungumza sana, lakini namshukuru Mungu maana miongoni mwa watu tunaohutubia wanaotusikiliza hapa leo hii sasa hivi, mnajua mbunge wenu Dogo Janja, alafu ni FBI, si mnajua? Ndio maana wale niliwarekodi hawakujua, baadaye wanaulizwa ni mrekodi, kumbe anarekodiwa tena. Kwa hiyo uwanja huu mitaa hii hapa yuko Japhet anatusikiliza hapa. Nawahakikishia yuko hapa. Japhet, sikiliza vizuri na kura yako tunaitaka. Kwa hiyo ulisikiliza vizuri namna wananchi wa Ambureni walivyokwenda kusema hapana kwako, kwa sababu baada ya kuwasaidia kina mama masikini wa kata hii, wao waliamua kwenda kung'oa saladi zao na migomba yao wakati wanatafuta kipato kwa watoto wao. Uongo? Kwa sababu badala ya kusaidia vijana hao wapate ajira, wao wanajiita mchungaji mlokole, lakini juzi kutoka jana ulikuwa unanunulia vijana pombe Sangrai hapo. Uongo? Nisikilize. Badala ya kusaidia masikini hao ambao walikuamini kwenye kata hii, hujazaliwa hapa, hujakulia hapa, tumekuja tumekupokea, wananchi wanakupa heshima ugenini, badala ya kuitunza. Mimi 2012 hapa nikiwa na miaka 25, Mzee Mkapa alikuwa anaongoza kampeni hapo, rais mstaafu, nikiwa sijaoa, sina ndevu, kakijana kadogo, nikawatandika. Leo ni mjadili Japhet, nataka kumdhalilisha. Sasa unasema kwamba mkimchagua Japhet wa CCM huyu wa sasa hivi, kwa sababu kata hii mna shida ya sekondari, eti mtapata eneo la kujenga sekondari. Sikiliza, tangu mwaka 1961 nchi hii iliyopata uhuru, rais wa chama gani? Waziri mkuu chama gani? Makamu wa rais chama gani? Kabla mimi kuwa mbunge, wabunge wote waliotangulia jimbo hili, wabunge walikuwa chama gani? Kabla ya 2015, tangu 61 mpaka 2015, madiwani walikuwa chama gani? Hivi hakuona shida ya sekondari? Hivi hawajaona uhitaji wenu wa shamba? Askofu Kaya, njoo mchungaji, nilikuona. Yuko hapa, njoo. Ngoja kidogo tuzungumze nao wajue. Njoo hapa mtumishi wa Mungu. Chap chap. Wakati wao wanasema ukimchagua Japhet ataleta shamba. Njoo diwani wa Singisi. Njoo. Njoo hapa penzini hapa njoo. Wakati wanasema watarudisha shamba ekari 4 la sekondari. Miaka yote pale Singisi shamba la Madira, watu wetu walipigwa risasi, walimwaga damu, waliuawa, Naomba ugali, mkampa ugali, leo naomba ugali tena. Na mzee mmoja sio mzee Kiatu, sio mzee nani. Wakaenda kuripoti kwa wale wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ndio rekodi. Wakapiga simu kwa Singa wakatishia kwamba kwa nini mnawapa upinzani uwanja. Meneja akaingia baridi akafanya 50,000, akaambiwa usiwape Chadema. Tumetuma gari ya kuleta mziki hapa leo asubuhi, wakazuiliwa. Nikaja mwenyewe, vijana nilikuwa na nyinyi hapa asubuhi. Nikasema tutumie busara. Hatutaki kumpoteza yeyote kabla ya uchaguzi huu. Sawa sawa jamani? Tunakuwa wapole kama njiwa, lakini tunakuwa wajanja kama nyoka. Nikamwambia tulieni, ukali wetu watauona tarehe 26 kwenye sanduku la kura. Ukali wetu watauona wakitaka kuchezea kura zenu tarehe 20 na ngapi jamani? 26. Tukaambia watu tusogee. Tukapigia simu mtu mmoja anaitwa nani, Pablo. Hapo ni Pablo. Piga simu wewe Pablo vipi? Ah, safi mheshimiwa. Eh bwana, uwanja vipi huu? Akasema mheshimiwa, hata kama usiponipigia simu wewe endeleeni kutumia. Mpigieni makofi. Nikaambia tusogee tuanze. Kwa hiyo CCM waliposikia mziki umeanza kulia, wakasema tumefunga mziki kwenye uwanja. Kwa hiyo akapiga simu polisi. Polisi wakajikoki kule. Na mimi sina polisi washikaji zangu kule ndani. Wale polisi hawa wamechoka bro, mishahara yao